Mambo muhimu katika utengenezaji wa sabuni za vipande. Tunafahamu wazi kwamba sabuni za vipande nyingi hutengenezwa kwa kutumia mafuta ya mise, caustic soda, sodium silicate, glycerin pamoja na viambata vingine. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali kwa ajili ya kujengea uwezo wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe popote ulipo. Lakini awali ya yote nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, ambacho kitabu ndani yake nimekuandikia vipimo vya bidhaa zifuatazo: utengenezaji wa sabuni za magadi, utengenezaji wa sabuni za miche, utengenezaji wa tiba aina mbalimbali, zaidi ya aina 10 za sabuni tiba nimeandika ndani yake, sabuni za kuogea pamoja na sabuni za miche. Mbali na hapo, nimekuandalia madarasa ya kujifunza online. Tuna programu ambayo kwa mjasiriamali ambaye anataka kufikia malengo yake, tunamsaidia kumjengea uwezo wa kutengeneza hizi bidhaa kwa vipimo hatua kwa hatua mpaka pale anapofikia hatua ya kuweza kujisimamia mwenyewe. Kwa ajili ya kupata hizi huduma mbili, nakala ya kitabu soft copy pamoja na hard copy, lakini pia darasa la WhatsApp, utatutext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Karibu sana kwenye Ujasiriamali na twende pamoja. Katika utengenezaji wa sabuni, msikilizaji, ni muhimu sana kuzingatia malighafi hizi ambazo nitakutajia siku ya leo. Malighafi namba moja kubwa zaidi ni mafuta ambayo natumia kwa ajili ya kutengenezea sabuni za vipande au sabuni za miche. Mafuta yako aina nyingi. Kuna mafuta ambayo yanatengenezwa kwa kutumia mimea, lakini kuna mafuta ambayo yanatokana na wanyama. Mafuta ambayo yanatokana na mimea ni kama vile mawese, kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya kokoa pia ni mazuri, yanaganda kwa ajili ya kutengenezea sabuni. Tuna mafuta ya mise ambayo ndo huwa mafuta ambayo tunatumia zaidi kulingana na unafuu wa bei, lakini pia upatikanaji wake kwa urahisi. Wale ambao wako kwenye group nafikiri wanafahamu vile tunavyojifunza. Lakini pia tuna mafuta ya wanyama, wanyama aina zote. Tunafahamu kwamba kuna mafuta ambayo labda yule mnyama akichinjwa kuna mchakato ambao unafanyika pale wa kutoa yale mafuta, kuyeyushwa na kupakiwa maeneo maalum. Hasa kwa ushauri wangu mimi kama mwalimu, sishauri sana tutumie mafuta ya wanyama, licha ya bei na nini, lakini tutumie mafuta ya mise kwa ajili ya kupata matokeo mazuri sana ya bidhaa zetu. Mafuta ya mise yana asili ya kuganda, hivyo ukiyapata basi katika ule mchakato wa kutengeneza pale nitaelekeza katika video ambayo inafuata, nitaonyesha namna ambavyo tunaweza kuyeyusha na namna ambavyo tunaweza tukaadi malighafi mpaka tutoe bidhaa na ikamilike. Hata kuna video ilipita nilitengeneza, unaweza ukaitafuta hapo na ukaona. Jambo la pili ni caustic soda. Hii ni kemikali ambayo ni kali na hatarishi, na unapaswa sana wakati unaitumia lazima uvae vifaa kinga. Lazima uvae gloves, lazima uvae maski, lazima uvae koti, lazima uvae miwani, lakini pia lazima uvae buti kwa ajili ya kujikinga. Simaanishi kwamba ukivaa hivyo vyote hautaathirika. Ikitokea basi imekudondokea, basi utanawa kwa maji ambayo ni baridi na utakaa vizuri kabisa. Hii caustic soda, msikilizaji, ina mchakato wa kuandaa. Hatua ya kwanza, caustic soda iko katika mfumo wa unga unga au chenga chenga. Utavaa vifaa kinga, utachukua maji lita kadhaa, kuna vipimo pale nimeandika kwenye kitabu, au kwa wewe ambao unapenda kuingia kwenye madarasa tutaelekezana vizuri mpaka pale utakapofikia hatua ya kujua. Kwa hiyo tunachokifanya pale, tunaandaa caustic solution siku moja kabla siku ya utengenezaji. Kama kesho tunakoroga, basi siku ya leo tunatengeneza caustic solution. Itakuwa ya moto sana, masaa 24 inapoa, na baada ya kupoa basi tutapima kwa kutumia hydrometer, na baada ya hapo tutaanza mchakato wa uzalishaji wa vipimo. Kitu kingine, lazima tuwe na sodium silicate, lazima tuwe na glycerin, lazima tuwe na manukato. Lakini ukipenda sabuni zako ziwe kama za mwalimu wako hapa ambazo zinaonekana, unaweza ukaadi rangi kwa ajili ya kupata ule mvuto wa muonekano. Baada ya hapo tutapitia mchakato mzima wa kushona, wa kukatakata sabuni kwenye mfumo wa miche. Baadaye tutakata vipande, ndipo tunakuja kushona kama hivi zinavyoonekana. Na baada ya kushona hivi zinavyoonekana, tutafungasha katika mfumo wa maboksi na hapo tutakwenda sokoni. Karibu subscribe kama kuna kitu unahisi kwamba umejifunza, lakini kama unahitaji msaada au unahitaji elimu au unahitaji nakala ya kitabu chako, karibu kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Asante sana.